Oh yeah, E News big stories again and again, bado naitazama now now. Tunadondoka na jamaa anaitwa Kayumba. Kayumba pia ni zao la BSS kama uko ufahamu, na hii ni mmoja wa washikaji ambao wanafanya muziki mzuri kinoma, yani Bongo Flava pure. Yes, anaifanya Kayumba. Jamaa amesema kwamba sasa hivi akili za wasanii wa Bongo Flava zimetanuka. Imefikia kipindi ambacho msanii wa Bongo Flava anaweza akaandaa tamasha lake maybe hapa Dar es Salaam, akaandaa mkoani au sehemu yoyote ile, na akafanya kwa asilimia kubwa zaidi ya mafanikio ambayo anakuwa amejiwekea katika hilo tamasha ambalo kulifanya, tofauti na zamani. Umeona, ilikuwa msanii mmoja kuita watu kibao akafanya tamasha lake inakuwa ni ngumu, but for now mtu anaweza akaandaa na ikawa kubwa zaidi. Yo man, so Kayumba amepiga story na E News. Yeah.
Tulivuka viunzi pamoja kwa kushikana mikono, ukawa upande wangu mwili moja, hatukusha kwenye midomo. Shida matatizo tulivuka pamoja, haukunitupa mkono.
Umeona wasanii wengi sana wanakuwa na matamasha yao binafsi. Unadhani hii inaashiria nini kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwanza inaashiria mziki umekua, alafu pia wasanii wengi sana sasa hivi tumetanuka akili kwamba okay, sio lazima mpaka TV fulani au sehemu fulani waanzishe tamasha. Mziki una mambo mengi sana, unaangalia wenzako wanafanya nini na vitu kama hivyo. So sasa hivi naona mziki pia umetanuka, msanii mmoja anaweza akajaza uwanja tofauti na zamani mpaka ukusanyike huyu, akusanyike huyu, akusanyike huyu, akusanyike. Lakini naamini hata zamani ilikuwa inawezekana, ila kutojiamini tu. Sasa hivi wasanii wanajiamini na wakiamua wanaweza na vitu kama hivyo hapo.
Unadhani kwamba wasanii ambao wanaandaa matamasha wana ukubwa fulani au mtu yoyote anaweza akaandaa tamasha endapo tu ni msanii?
Huwezi ukasema unaanza leo na leo tena uanzishe nani tamasha, utaonekana unakurupuka.
Lakini kama wewe Kayumba si una muda mrefu kwenye game?
Okay, mimi ninaweza nikafanya hivi na kwa sababu nina watu ambao wanaweza kunisupport. Unajua sawa, unaweza ukaandaa peke yako, lakini nguvu ya peke yako kipeke yako haiwezekani. Unasema mkono mmoja ulambwi. Kwa lazima uwe na watu tofauti tofauti. Mavideo, ni bongo movie kidogo, nini kidogo, watu tunapenda kuona mchanganyiko wa watu tofauti tofauti. Mimi naona ni kukua tu kiakili na watu wameamua kufanya biashara, kwa sababu unapokuja katika jambo la biashara inabidi uweke vitu vingine pembeni ufanye biashara.
Jua kunichombeza, hodari kubembeleza, we peke unaniweza, kama mboga na kombeleza.
Ile inaonyesha kwamba inafika hatua wasanii inabidi tuangalie nini ambacho kinatukabili tukifanye, kama tukumuombea kula rais tumuombee kwa pamoja, tuachane tofauti zetu tufanye kazi. Kwa ndio hivyo ya.
Kwa hiyo hapo sasa hivi mnachoangalia ni mkwanja, hamjali tamasha la nani.
Unaangalia hilo ni jambo lipo. Moja ni jambo lipo, lakini pia mkwanja pia jambo lipo, lakini pia connection pia kuwa na ukaribu na watu tofauti tofauti na vitu kama hivyo, kutengeneza career yako.
Kwamba mkwanja.
Unajua unapoonekana sehemu tofauti tofauti kidogo na kuongeza kitu fulani. Yep.
Sasa hivi wasanii wanaangalia sana mkwanja bwana, mabifu pembeni.
Biashara tufanye kazi.
Kujali kakuita nani? Mkwanja kwanza.
Yeah. Kukua tu kiakili, sababu mnapotafuta hela kidogo masuala mabifu na nini mnaweka pembeni, mnatafuta hela.
We peke unaniweza, kama mboga na kombeleza.